Uchakavu wa miundombinu ya madarasa katika shule ya sekondari ya JK Nyerere iliyoko kata ya Miembeni katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro umeibua wadau mbalimbali, huku ushauri ukitolewa kuweka mpango mahususi wa kukarabati shule zote 16 zilizopo katika manispaa hiyo. Mwenzetu Enos Masanja kutoka Kilimanjaro anakuja kwa taarifa kamili.
Naam, Halima, ni kweli kwamba kumekuwa na uchakavu katika baadhi ya shule za sekondari hapa katika manispaa ya Moshi, na miongoni mwa shule hizo ni ambazo zilijengwa kwa nguvu ya wananchi ambazo zikiitwa shule za kata. Sasa uchakavu umedumu kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na viongozi wa shule hizo wamejitosa kuanza kufuatilia wadau mbalimbali kujitokeza ili kuzitengeneza shule hizo zionekane katika unadhifu unaostahili kwa lengo tu la kuhakikisha mazingira bora kwa ajili ya wanafunzi ambao wana katika shule hizo. Moja ya shule hiyo ya JK Nyerere kwa msaada wa shirika kwa lengo tu la kukabiliana na uchakavu, na meneja wa NHC anasisitiza kwamba upo muhimu wa manispaa ya Moshi pamoja na serikali ya mkoa kwa ujumla kuhakikisha wanaweka mpango mahususi kwa ajili tu ya kuboresha mazingira ya kujifunzia miongoni mwa shule hizi za sekondari katika manispaa ya Moshi. Tusikilize miongoni mwa wadau waliozungumza katika hafla fupi ya makabidhiano ya mifuko 20 ya saruji katika shule ya JK Nyerere ambayo ilitolewa na shirika la NHC.
Ilijengwa na wananchi, ni shule ya kata ilijengwa na wananchi. Kwa hiyo ina muda kiasi kwamba sakafu za madarasa zimechubuka, zinahitaji ukarabati ambao kimsingi ni ukarabati ambao utatusaidia kuyafanya madarasa yale yawe mazuri na yaweze wanafunzi waweze kufanya hata usafi katika mfumo bora zaidi. Kwa hiyo shule hii kwa kweli ina uchakavu mkubwa, rangi imeshafubaa kwa sababu ni muda mrefu haijafanyiwa ukarabati.
Tunapata changamoto sana wakati wa mvua, kwa maana matope huku nje si hamna, yani hizi barabara za huku nje ni mvua ikinyesha matope sana. Kwa hiyo wanafunzi wakiingia darasani wanachafua, alafu darasani maintenance hazipo vizuri, majengo hayapo vizuri, sakafu zimebomoka bomoka. Kwa hiyo tunapata changamoto sana kwenye kudeki, tunatumia sana maji mengi kwenye kudeki, alafu tunachafuka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mbali kwa Watanzania katika nchi yetu. Ni shirika ambalo linajenga nyumba, ni shirika ambalo linasimamia nyumba tulizonazo, lakini vile vile ni shirika ambalo linafanya ukandarasi katika miradi mbalimbali ya serikali. Na sisi shirika la nyumba ni wadau wa maendeleo. Swala la elimu na huduma zingine za kijamii zinatuhusu, basi niliwaambia niandikie barua ili niweze kuwasilisha kwenye uongozi wa juu wa shirika. Ameidhinisha msaada wa mifuko 50 ya simenti ambayo ndio mnaiona hapa na mkabidhi mkurugenzi wa manispaa ya Moshi.
Naam, ni meneja wa shirika la nyumba la taifa katika mkoa wa Kilimanjaro, na amesisitiza mambo mengi, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba wadau wanajitokeza kuzikarabati shule za sekondari na za msingi ambazo ziko katika manispaa ya Moshi zikiwa katika hali ambayo haijaharibika sana, ili kufidia gharama ambazo za mamlaka zinaingia katika kuboresha shule hizi za sekondari na msingi. Ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa Kilimanjaro.